Mtazamaji, huku mbwembwe na sherehe zikiendelea kote nchini baada ya matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2024 kutangazwa, wanafunzi hawa kutoka shule tofauti nchini ndio waliotia fora zaidi kwa kupata alama ya A, na kama tunavyoangazia kwa sasa hivi kwenye runinga yako ni kama ifuatavyo: Karanja Ngugi akiwa na alama ya A kutoka shule ya upili ya Mangu, Praise Mutugi pia akipata alama ya A St Joseph's Rapogi Secondary School, Mark Kibet akipata alama ya A kutoka Kapsabet Boys, kaunti ya Nandi, Mbuthia Elvis alama ya A pia vilevile kutoka shule ya upili ya wavulana ya Mangu, Mutua Brian akipata alama ya A kutoka Sunshine Secondary School, Kibet Collins naye akiwa kutoka shule ya Kabianga High pia akipata alama ya A. Wanafunzi wengine waliotia fora ni pamoja na Evelyn Muthoni aliyepata alama ya A kutoka Kerugoya Girls, Moses Mutua A Maranda High School, Laura Ayuma kutoka Langalanga Secondary School tuliyemwangazia kwenye taarifa, Fidel Ochieng alama ya A Kisii High, Emma Wanjiru Bishop Gatimu Ngadu Girls kutoka kaunti ya Nyeri, Jonathan Mwaniki kutoka Moi Forces Academy alama ya A. Bila shaka ni wanafunzi waliotia fora, tunawapa kongole. Wengine ni pamoja na Cynthia Jepchirchir kutoka Nyabururu Girls, Precious Gakea kutoka Our Lady of Mount Carmel Mary Hill Girls High School, Alan Kipngetich Soliat Boys Secondary School, Mugambi Emmanuel kutoka Meru School, Aminga Godwin kutoka Nyambaria High School, Patrick Okoth pia naye kutoka Kanga High School akipata alama A. Malombe Emmanuel pia vile vile akipata alama ya A. Tunawapa kongole si hawa wanafunzi hao pekee bali wengine wengi tu waliotia fora, na tunawatakia kila laheri katika siku zao za usoni na masomo ya juu.